Yesu Kristo anadhihirishwa kwa watu kupitia matendo ya upendo, kama alivyosema Paulo. Neno moja amelitaka kutoka kwake, nalo ni hili: kuwajali wahitaji, naye amekuwa na juhudi kulifanya, na kwa njia hiyo yule aliyekuwa anamhubiri akaonekana, yaani Yesu Kristo. Tarehe 4 mwezi wa 4 2019, baba yetu wa kiroho Nabii Sanga alitembelea shule 9 za sekondari na msingi wilayani Kyela pamoja na timu moja ya mpira wa miguu kwa ajili ya kutoa msaada wa vifaa vya michezo. Safari hiyo ilianza katika shule ya msingi Ipyana na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ya, mjambo wanafunzi. Tumepata kidogo ugeni kwa dharura kidogo, lakini hatuna namna kuweza kumsikiliza, tumhoji, tujue anataka kutuambia kitu gani. Kwa kila mmoja atege sikio kwa umakini mkubwa. Basi nisipoteze sana muda, nikaribishe ndugu yangu mwenyeji. Karibu sana bwana. Asante.
Hamjambo wanafunzi? Asante. Mimi naitwa Wakisa George, nimeambatana na huduma ya POG, Power of God Family Ministry, ikiongozwa na mbeba maono Prophet Sanga, Nabii Sanga. Sema Nabii Sanga. Nabii Sanga na timu yake wanafanya huduma Dar es Salaam ya kueneza neno la Mungu, lakini pia leo imempendeza Mungu Nabii Sanga kufika eneo lenu na kuja kuwatembelea, kuongea na nyie. Kwa hiyo muwe makini, mumsikilize ni nini anaongea, si ndio wanafunzi? Karibu.
Watoto wa mjambo? Habari maraba. Habari za masomo? Nzuri. Mimi naitwa mtumishi Nabii Sanga kutoka Dar es Salaam. Kwa nimekuja siku ya leo kwa ajili ya kuja kutembelea shule hii hapa. Lakini lengo kubwa ambalo limeleta mahali hapa ni kwa sababu katika huduma ya nayoiongoza ya Power of God Family Ministry au Familia ya Nguvu ya Mungu, tuna mfuko kwa ajili ya kusapoti michezo. Kwa hiyo tumekuwa tukisapoti sehemu nyingi sana Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa nimeona vyema zaidi kwamba katika maombi yangu nilisikia kwamba katika wilaya ya Kyela kuna miamko sana ya michezo. Kwa maana tunaamini kabisa kwamba katika michezo, japokuwa kwamba mnasoma, lakini Mungu ameweka kalama tofauti tofauti ndani yetu sisi hapa. Mnavyoona watu maarufu za mipira na watu waliofanikiwa katika mipira ni kwa sababu walianza katika ngazi ya chini, na wale walimu walikuwa wanawafundisha walisimama kuhakikisha kwamba watu wafike kwenye hatima zao. Kwa pia Mungu tunayemwabudu katika Yesu Kristo naye pia anatambua thamani ya michezo. Ndio maana siku ya leo shule hii imekuwa ni ya kwanza kutembelewa na huduma ya Power of God Family Ministry. Tukawa tuanzie kwenu kuja kutoa misaada ya michezo, mipira na jezi, ili kuendelea kuhamasisha michezo mashuleni kama vile ambavyo serikali pia inahamasisha sana michezo mashuleni, maana uwezo wa michezo na mazoezi yanamsaidia mtoto kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kusoma, kuweza kutafakari kitu, kuwa na uwezo mkubwa, afya na vitu vingine vingi. Michezo ina faida sana kwa watoto kwa ujumla pamoja na elimu, si ndio hivyo? Ndio. Kwa sababu hata kama unasoma lakini hata mwalimu pia hapendi mwanafunzi anayelala darasani. Kwa michezo inakufanya wewe uweze kuwa active kwenye kusoma, uweze kuwa active katika ratiba za shuleni, si ndio hivyo? Ndio. Kwa leo hii tutaikabidhi mipira na jezi kwa ajili ya shule hii. Nafikiri mwalimu mkuu sina mengi ya kusema, na hivyo ni vifaa ambavyo nimeleta kwa ajili ya shule hii kuendeleza michezo.
Ipyana oye! Ipyana oye! Mmefurahi eh? Ndio. Mmefurahi? Ndio. Mmefurahi? Ndio. Nami kwa niaba ya wanafunzi na shule nzima kwa ujumla, shule ya msingi ya Ipyana, Na jamii nzima inayotuzunguka kando kando ya hii shule. Kiupekee kabisa tunakosa maneno mazuri ya kushukuru. Ishie tu kusema tu tunakushukuru mtumishi wa Mungu kwa kutuwezesha. Zawadi zimekuja, vifaa vimekuja katika kipindi mwafaka kabisa, kwa sababu tunakwenda kwenye mashindano ya kata ya michezo ya wanafunzi nasema UMITASHUMTA. Kwa hiyo naamini hii itachochea sana chachu kwa wanafunzi wangu hawa shule ya msingi Ipyana, na tunakuahidi kwamba kesho tutawafunga shule ya msingi Mpanda. Lakini pia tunafurahi ujio wako leo, usisite na wala isiwe mwisho tu. Tunakuomba tena wakati mwingine tena na wakati mwingine tena. Karibu sana Ipyana. Karibu sana.
Basi sina kusema, nashukuru sana. Nashukuru sana. Watoto nawapenda. Na nawaombea kweli, eh? Kweli, eh? Nawapenda sana. Haya basi nashukuru.
Baba.
Wanafunzi pamoja na walimu walionyesha sura za furaha kwa kuwa ile changamoto ya muda mrefu imepata utatuzi. Utukufu apewe Bwana wetu Yesu Kristo kwa hayo yote aliyoyatenda. Amen.